Hakupokea adhabu ya Mungu badala yako? Jamani, kazi ya kukuokoa usiende jehanamu, usiadhibiwe. Kazi ile ni kazi ya nani? Yesu peke yake au Yesu pamoja na wewe? Okay. Moja, tutamuita Samsoni. Huyo labda sogee mbali kwa sauti kubwa. Je, unamtegemea nani? Kazi ya kukuokoa. Kazi ya kukuokoa. Ili usiende jehanamu. Ili usiende jehanamu. Je, una moja, mbili, tatu? Je, unamtegemea nani? Kazi ya kukuokoa ili usiende jehanamu. Na sasa muulize huyu anayekaa na kushoto au kulia kwako. Anza kushoto. Na ongea, ongea. Ulizana, ulizana. Na huyo atakuuliza.
Jazie mic ili pia akiwa anafanya kidogo keki anapata.
Okay, na sisi sote tutamuuliza Samsoni. Tutasema, Samsoni, je, unamtegemea nani? Kazi ya kukuokoa ili moja, mbili, tatu. Samsoni, je, unamtegemea nani? Kazi ya kukuokoa ili usiende jehanamu.
Mimi.
Wewe. Huyo anasema, mimi sina dhambi, mimi ni mwema, kazi yote ya kuniokoa ni kazi yangu, mimi nisifiwe, sivyo tu? Tumuulize huyu. So huyu hahitaji Yesu Mwokozi, sawa? Hahitaji mwokozi wowote, atafika tu, sivyo ndugu? Unamtegemea nani? Kazi ya kuokoa ili usiende jehanamu.
Namtegemea Yesu tu.
Tu. Basi, anasema kazi yote ya Yesu alifanya pale pale. Sawa ndugu, au ninakusingizia? Okay. Sasa anaitwa nani? Moja, mbili, tatu. Amani. Je, unamtegemea nani? Kazi ya kuokoa ili usiende jehanamu.
Namtegemea Yesu tu. Na mimi.
Unamtegemea nani?
Yesu na mimi.
Wewe unamtegemea nani? Wewe unamtegemea nani?
Yesu tu.
Wewe unamtegemea nani?
Yesu na mimi.
Ni nani aliye na imani sahihi? Amani anasema sikubaliana na huyu. Huyu ana kiburi, sivyo? Na sikubaliana na huyu, amemwachia Yesu kazi yote. Na mimi nasema hivi, kazi ya kuniokoa ni kazi ya watu wawili, si mtu mmoja, mimi sio mtu mmoja, Yesu. Sivyo jamani? Kazi ya kuokoa ni kazi ya mtu mmoja au watu wawili? Sasa muulize huyu anaitwa Amani. Samson.
Hatiani. Alichukua hatia ya nani? Ya kwangu. Kwa mimi ni mwenye dhambi, mimi si mwenye hatia. Mwokozi wangu asifiwe.
Amen.
Kwa sitaadhibiwa kwa dhambi zangu. Mimi ni mtoto wa Mungu, Baba ananilea, anaweza kunichapa, sivyo? Lakini sana ananikumbatia, ananitia moyo. Nikifanya dhambi, ninamhuzunisha Roho Mtakatifu aliye ndani yangu. Nina Roho Mtakatifu, je, atatoweka? Hamna, atabaki ndani yangu. Waefeso 4:30, msimhuzunishe yule Roho wa Mungu ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri hadi hata siku ya ukombozi. Roho hatoweki. Ukifanya dhambi unamhuzunisha, lakini wewe ni mtoto wa Mungu, sawa, bado na Roho Mtakatifu yumo, lakini hatoweki. Atakupa tabu kwenye moyo wako ili utubu. So wote walio na imani huyu hapa, hawa ni watoto wa Mungu. Hawa bado ni watoto wa Shetani. Watoto wa Mungu wakifanya dhambi hawatawekwa hatiani na hakimu, kwa sababu Yesu aliwekwa hatiani, Yesu aliadhibiwa badala yao. Imeeleweka? Imani ni kumtegemea Yesu, kutegemea maumivu yake, kifo chake msalabani, kutegemea kuadhibiwa kwake, adhabu yake, dhambi zangu ziliadhibiwa pale pale. Nikifanya dhambi sitawekwa hatiani. Sasa turudi kwa Warumi. Ili uhesabiwe haki na hakimu, ili upewe uzima wa milele, unatakiwa kuwa na mtu asiye na hatia. Unatakiwa kuwa mtu ambaye ni mwenye haki, lakini hakuna mwenye haki. Kuna njia pekee yake moja ya kuhesabiwa haki ni kumtegemea Yesu tu. Kazi yote ya kukuokoa. Yaani hawa shida yao toba ya kweli hawajui. Kuna watu wengi wanasema nimetubu wa milele. Kwa hiyo ukifanya dhambi sasa na kufa kabla hujatubu, utaenda wapi? Kwa nini? Ana uzima wa milele. Au una uzima, una tiketi. Na utunze vizuri tiketi yako, usitende tendo baya. Ukitenda tendo baya, unadondosha tiketi, basi udondosha. Sasa huna uzima wa milele. Umedondosha tiketi. Sasa ukifa sasa, je, tiketi iko wapi? Idondoshe. Basi nitampa uzima wa milele? Amna. Lakini una uzima wa milele, una tiketi. Kama unao uzima wa milele, acha tiketi. Ukitenda tendo baya, Bado unabaki uzimani. Ukiwa mtoto wa Mungu, sio wanadamu wote ambao ni watoto wa Mungu. Ukiwa mtoto wa Mungu kama huyu, sio hawa watoto wa shetani, huyu hapa. Samahani. Wewe ni mtoto wa Mungu daima. Watoto wa Mungu wote wanao uzima wa milele. Sikiliza, wakifanya dhambi wanamhuzunisha Baba, wanamhuzunisha Roho, lakini bado ni watoto wa Mungu. Roho atafanya kazi, atawanyosha. Tuko pamoja?
Ndiyo.
Kusafishwa moyoni kitabia ni taratibu. Hakuna Mkristo hata mmoja ambaye ameruka mkamilifu, lakini kila Mkristo wa kweli wa imani sahihi ana Mungu Roho Mtakatifu ndani yake, ana uzima wa milele wa milele. Baki na ile mizimu yako.